Bakari Mohamed Maunde ni mkulima kutoka kijiji cha Nangaramo. Kutokana na mnada wa leo, wakulima hatuna namna, tumekubali kuuza kwa bei elekezi, bei ya juu 2,200 na bei ya chini 1,800, kwa sababu nje ya utaratibu ni mnada wa pili, na tuna hela hiyo, tuna kazi nayo. Tunaweza tukasema hatutaki, hatutaki, hatutaki bila kujua mwisho wa hatutaki itakuwa nini. Bora tuuze hela iingie, watu waendelee na mipango mingine. Asante.
Bei sio mbaya sana. Mimi kama mimi nimeridhika, lakini tunachoomba serikali kama kuna nia nyingine ya kuweza kuwatafuta wanunuzi wengine zaidi ilikuwa inatakiwa, kwa sababu hata hapo tulipofikia tumeridhika kwa sababu tunafanyaje? Lakini hali halisi ya mashamba ya korosho huduma zake na hizo bei zinakuwa hazitoshi, lakini kwa sababu soko hatuna, basi tunaridhika tuuze korosho.
Nimeshauza korosho zangu kilo 2000 mpaka sasa hivi bei ya 1800 na bei ya 2200 naiunga mkono kwa sababu bei inaonekana kila siku haizidi kufikia hivi ilivyofika. Kwa hiyo wakulima tumekubali kuuza 2200 na 1800, tunaona bei mzuri. Umefikia wakati wa kulipa ada za watoto kwenda shuleni, mambo mengi yanahitajika kufanya, lakini bei inaonekana haiongezeki kupanda zaidi ya hivi. Kwa hiyo tumekubali kuuza shilingi 2200 na 1800.
Kimsingi tunashukuru kwa wakulima wetu kukubali kuuza zao letu, na huu ndio mwanzo mzuri wa kuuza korosho, ukizingatia soko la dunia lilivyo na hali ya soko ilivyo kutokana na bei iliyopo. Wakulima wamefanya maamuzi sahihi kabisa, na mimi nimewashukuru wakulima wenzangu kwa kuuza. Kwa nawasihi wakulima wengine kwenye minada mingine tuendelee kuuza kwa bei ile ambayo tutakayoiona inatufaa, kama leo wakulima wa hapa Kamunde walivyoona bei tulioiuza leo inafaa.